Tuanzie na hili hapa. By the way, umekuwa ni mtu ambaye unafuatiliwa sana na watu wanapenda kile ambacho unachokifanya. Still bado ni role model kwa mabinti wengi sana. Siku hizi watu wengi wanaokimbilia umaarufu kwa njia ngumu sana, kwamba anafanya kitu ili trend, lakini wakati wewe umekuwa mkubwa, hakuna Facebook, hakuna Twitter, chochote. Vitu ambavyo binti anatakiwa kuzingatia anapoingia katika tasnia ili aweze kumaintain status yake na uzuri wake pia, ili asitumike sana, ni vitu gani vya kuzingatia?
Hivyo tukianza kuongelea kwa kweli tutafika kesho.
Kwa uchache, kwa uchache.
Kikubwa ni kujiheshimu na kuheshimu ile talanta ambayo umeibeba. Sawa. Kwenye kila kitu unachofanya, sio uigizaji tu, ukifocus kwenye unachofanya ambacho hakihusiani na unachofanya, eventually utaacha. Sawa. Kwa kama mimi muigizaji ni focus na uigizaji wangu. Chochote ninachofanya, umaarufu wangu utokane uigizaji wangu, sio tofauti na hapo. You understand? Kwa hiyo ukishajua hiyo utastick na kitu kimoja. Other than that utafanya tu kila kitu na utajikuta ndio unapata 5 minutes of fame, umaarufu wa dakika moja, alafu madhara yake ni makubwa. Yeah.
Sawa. By the way, pia hongera, watu kijiji cha mashabiki zako ni kikubwa sana.
Asante, nashukuru sana.
Cha mwisho cha kuambia mabinti wote kuhusu Pacify Pads?
Kikubwa wanunue Pacify Pad, watumie Pacify Pads, wa follow mitandao yetu ya kijamii ya Pacify Pads. Tutakuwa tunatoa elimu mbalimbali na tutakuwa tunafanya vitu mbalimbali vya kuendelea kuinteract kati yetu na wao. So muda wote utakuwa serious. Kuna vitu tutakuwa tunafanya vya kuelimishana, vingine tutachekeshana, tutafanya, yeah, entertain kidogo, yeah.
Pedi bora kabisa. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa? Unajisikiaje kuwa balozi wa Pacify Pads?
Namshukuru Mungu kwa kweli, najisikia furaha sana. Yeah.
Okay, naamini mara nyingi kabla mjakubali kuwa balozi lazima product ukae hata miezi miwili, miezi mitatu ili uweze kujiridhisha. Utofauti gani mkubwa ambao umeona katika hii pad?
Imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu, lakini ni comfortability yake, yani iko more comfortable, lakini kwa sababu yani it's organic, yani iko genuine, yani sijui nikwambieje, organic, yani kitu ambacho yani hata you don't feel kama umevaa pedi,
Yaani kama uko fresh yani.
tu umevaa nguo ya ndani ya kawaida, kwa sababu it's very soft yani, yeah.
Sawa, brother Pedima, shwari?
Shwari, niko poa.
Uko poa? Sasa mimi ni interview pia nakufanyia by the way. Vigezo ambavyo uliviangalia kwenye kumpoint Lulu wewe na jopo lako kwamba yes, Lulu brand yake ni kubwa, ameanza kuzungumzia toka akiwa junkie, unajua mpaka sasa hivi. Vitu gani ambavyo uliangalia kwa Lulu?
Lulu ni kioo cha jamii, pia ana influence kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo sisi tumetaka kufikisha ujumbe kwa wanawake, tukaona yeye ndo mtu anayetufaa sisi, tumtumie kama ambassador wetu. Ndio.
Sawa. By the way, amefanya brand nyingi sana, tumeona katika press zake nyingi sana, lakini hii production yenu amemwagia sifa. Yani kuna muda alisema kwamba eh bwana, kila kitu kimezungumziwa. Nyinyi mliangalia kitu gani wakati mna produce these pads?
Tulichoangalia zaidi ni afya kwa mwanamke. Tumeangalia madhaifu au changamoto anazopitia, tukaamua kuzisuluhisha, kwa mfano muwasho, utunzaji wa damu au ufyonzaji, kumwacha mtu mkavu. Kwa hiyo tumeboresha bidhaa ili kusaidia mtoto wa kike au mwanamama. Ndio.
Sawa. Lulu, wakati nyinyi mnaanza kuigiza at that time mimi nilikuwa bado mdogo pia. Hizi pads zilikuwa chache sana na zilikuwa bado zinalalamikiwa. This time zimekuwa nyingi. Kuna swali pale ulizwa kwamba wakati unaanza ulikuwa unakutana na changamoto gani hasa kumwambia mtu bwana kidogo nipo katika hizi siku fulani fulani, kunaonekana mtu tofauti. Sasa hivi vipi kwa mabinti? Kidogo hiyo hali imebadilika kwamba watu wanakuwa proud kuzungumza kwamba nipo katika ada zangu nini.
Yeah, kama nilivyojibu swali pale, sasa hivi hiki kitu kimekuwa na mwamko mkubwa, kinaongelewa sana. Kwa hiyo kwa asilimia fulani sio kama zamani. Yeah, sasa hivi kwa kweli wanaokuwa sasa hivi wana bahati. Yeah.
Sawa. Na unaambia wanawake, tiki yako ni ipi? Kuna wanawake huwa wanapenda kuficha hivi vitu. Yaani binti amekuwa tayari kashaingia katika hizo, kumwambia nyumbani, nikimwambia mama sio itakuwaje? Sometimes wanasema pia tatizo ni mzazi. Mzazi anakuwa ni wakali. Tiki yako ni ipi kwa mzazi na binti ambapo akiwa anaingia katika periods?
Unajua kwa sababu hii ni nature ya mwanamke, sio kitu cha kuficha. Yaani iwe isiwe lazima atakipitia. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kumwandaa mapema. Kwa hiyo kwa mzazi waichukulie tu kama Kama unavyomuelimisha, unajua mtoto akiwa anakuwa unamwambia hiki usifanye, hiki fanya. Hiyo ni kama moja ya elimu ya ukuaji wa mtoto wa kike. Na anakuwa anamweka kwenye mazingira mazuri, hata wakati ukifika anajua jinsi gani ya kujitunza, anajua nini cha kuchagua, kwa sababu unaweza ukamficha akaenda kuchukua pedi ambazo sio nzuri tena zikampa matatizo. Kwa unavyoanza kumuelimisha, unampa elimu na yeye anapitia, anajua oh, kumbe inatakiwa iwe hivi, iwe hivi. So unakuwa umemkinga na vitu vingi.
Sasa tunafahamu wewe ni mama. Vuta picha, una binti anakuwa tayari nini. Ukiwa kama mama unahisi utaanza kumwambia binti yako kwamba kuna hichi na hichi akiwa na umri gani, na utakuwa maybe unamshawishi mwanao vipi kuwa katika hizi mambo za kujiprotect kwenye hedhi?
Unajua makuzi ni tofauti. Kila miaka inavyoenda makuzi yanabadilika. Huwezi ukasema nitamwambia akiwa na miaka 10. Kumbe unaweza kukuta by then mwanangu mimi ana miaka 10. Akili za miaka 10 wao washaanza kupata tokea na miaka 7. Tofauti, unajua ilivyokuwa inaenda zamani kwa ukiwa na miaka 10 na siku hizo tu wanapata balehe mpaka na miaka 9. Vitu vimebadilika. Kwa hiyo hiyo itazingatia sana na atmosphere ambayo tupo kwa wakati huo. Yeah.
Bro, Dar es Salaam hizi pedi zimekava. Mbagala nasikia ni moja sehemu ambazo zipo kwa asilimia nyingi sana. Mikoani, swali linakuja kwenye mikoa, japokuwa niliona juzi status zenu kwenye Insta story zenu kwamba mmeingia mikoani. Bado Watanzania tuko wengi sana, kuna vijiji vingi sana wanataka pedi zilizokuwa bora. Leo hii bado kuna wanawake nasikia wanatumia vitambaa, wanatumia mataulo kujistiri kwenye period. Nyinyi mmejipanga vipi kuwafikia hawa watu wote?
Lengo letu sisi ni kumfikia kila mwanamke, kila mwanamama kwa kadri tutavyoweza. Tunaanza kidogo kidogo, tumeanza Dar es Salaam, tumesogea, tumefika Morogoro, tumefika Mbeya, tumefika Zanzibar. Kwa lengo letu sisi ni kukava Tanzania nzima ili kumsaidia kila mwanamke, kila mwanamama hedhi yake aimalize salama. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutafika kote mpaka vijijini kote.
Na vipi kuhusu kuwatembelea mabinti shuleni, kwa sababu hao ndo wanaingia katika hizi situation na wangetamani pia kuwaona, maybe kusaidia watoto baadhi ambao wanahitaji hizi pads?
Tarehe 30 tunaanza kwenda shule ya Kibasila kuwatembelea wanafunzi wa Kibasila. Tunaenda kutoa elimu pale kuhusu hedhi salama. Kwa hiyo kila mwezi au kila tutapopata nafasi tutakuwa tunatembelea shule kwenda kutoa elimu, na sio shule tu, hata maofisini tutakuwa tunatembelea kadri tunavyosonga mbele.
Balozi atakuwepo.
Ndio.
Maana bwana dam dam.
Huyu ni Pacify, Pacify ni yeye. Ndio.
Sawa, kwa kukazia hapo mashuleni mtatembea, mtaanza na hii. Mikoani pia fursa utaipata kwenda kumwona balozi. Unajua tukizungumzia Lulu sasa hivi utasikia mimi nataka niingize kama Lulu, alianza mdogo kweli yani. Tayari kuna hiyo character kwamba aliaminisha kwamba hata mwanamke akiwa bado binti anaweza akafanya makubwa kwenye tasnia yoyote ile. Pia watu wa mikoani wanategemea kuona balozi wao Lulu.
Ndio wategemea, ndio maana tukamchukua sababu ana influence ya ushawishi kwa watu wengi kwamba atafika hadi kule kuwashawishi, kuwaelimisha, watamuelewa. Kwa hiyo wategemee kumuona. Ndio.
Sawa, Lulu, asante sana.
Asante.
Brother, tumalize naye, wategemee nini wa Tanzania mabinti?
Wategemee bidhaa bora, wategemee bidhaa ambayo inakidhi mahitaji yao. Tunachoomba tu ni watu support, wanunue bidhaa hii bora. Basi mengine tuombe Mungu.
Kuna comment moja ilikuja, sorry, lakini kama nitakuwa to the topic kwamba kuna mtu alikuwa anamsifia, by the way, pedi zenu ni nzuri lakini I wish zingekuja pia na nani pampers za watoto, and then mkamjibu. Ni kama vile watu wanaona kwamba okay, hiki kitu ni kizuri, tunataka extra sasa.
Ndio tunaplania, tuna bidhaa nyingi zinakuja mbeleni, tutazireveal baadaye. Kuna bidhaa nyingi tofauti na hizi zinakuja.
Sana. Kwenye mitandao watu wanaipataje ili kuona tips mbalimbali za pads zenu?
Waingie kwenye page ya Pacify Pads _tz, kuna mawasiliano pale, kuna emails, mawasiliano yote pale yote. Wakitaka bidhaa kuna namba ya simu ya kupiga, kuweka oda. Tunakaribisha watu.
Mimi nakushukuru sana brother.
Asante.